Habari za asubuhi msikilizaji, karibu katika kipindi cha Yaliyojiri kutoka Radio Kwizera FM inayotangaza kutoka mjini Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania. Na ndani ya kipindi hiki utasikiliza matukio mbalimbali yanayojiri katika jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi hii ni pamoja na uwepo wa magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu mkoani Kigoma. Wananchi mkoani humo wameomba elimu itolewe. Na raia wa DRC wanaoishi kambi ya wakimbizi Musenyi wilaya ya Rutana mkoa wa Burunga nchini Burundi wamesema wanakabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa malaria. Tuma ujumbe wako kwa namba ya ujumbe mfupi 0692573615 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Mimi ni Joyce Hamka, karibu sana. Tunaanza kipindi chetu na tunaanzia hapa mkoani Kagera. Wakazi wa kata ya Kasharunga wilaya ya Muleba mkoani Kagera wameomba wagombea ubunge na udiwani kuweka kipaumbele kwenye upatikanaji wa maji safi na salama ili kuondolea changamoto ya kutumia maji yasiyo salama. Kutoka wilayani Muleba mkoani Kagera, mwanahabari wetu Shafiru Yusuf ana undani wa taarifa hii.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema kuwa uwepo wa huduma ya maji katika maeneo yao itakuwa mwarobaini wa kutotumia maji ambayo sio salama kwao.
Yaani sisi tunamlilia diwani kwamba ukishaingia madarakani tunachokiomba ni maji katika kata yetu ya Kasharunga, maana watu wanateseka. Tukienda mtoni tunatoka saa 8 na tunaamka asubuhi kwenda kuchota maji, ila saa 8 ndio tunakuwa tunaingia majumbani, tunashindwa hata kupika.
Wakati watoto wanapokuwa mazingira ya shule, siku za shule, unakuta wazazi hawana, wasio na uwezo wa kuchota maji, wanakwenda yani wanakula hata chakula cha kuchoma kwenye moto kwa sababu hawana maji. Iwapo tutaiweka madarakani, basi wajitahidi kwanza ile miradi ambayo ipo iendelezwe na ikamilike, lakini yapo maeneo mengine ambapo huenda hayatawafikia kwa haraka, serikali iweze kuwachimbia visima.
Bwana Theobald Mikael ni mgombea udiwani katika kata ya Kasharunga kupitia Chama cha Mapinduzi. Hapa anaeleza mikakati ambayo ipo juu ya changamoto ya maji.
Ndani ya miradi ya kimkakati iliyoahidiwa na Chama cha Mapinduzi kuna mradi mkubwa wa Katerera ambao thamani yake ni bilioni 3 na zaidi. Mradi huo ukikamilika, nina imani utakwenda kuwa mwarobaini, utaunganishwa na miradi mingine kama vile mradi wa Bushoko, na huo mradi wa Bushoko maji yake ni maji ya mserereko, lakini huu mradi ni mradi ambao umetengenezwa kiutaalamu kabisa, utavuna maji mengi, utapeleka kwenye hifadhi za matenki makubwa, na bado matenki makubwa yatasambaza maji hayo. Lakini na uhakika miaka hii mitano tunayoianza, mradi wa maji utatekelezwa katika kata ya Kasharunga na watu watapata huduma nzuri ya maji.
Je, wagombea ubunge jimbo la Muleba Kusini ambao ni Bwana Hamisi Yusufu kutoka chama cha Umma na Dr. Oscar Kikoyo kutoka Chama cha Mapinduzi, vipi vipaumbele vyao ya kutatua changamoto ya maji na umeme katika jimbo hili la Muleba Kusini?
Kwa hiyo sisi hatuwezi kukubali. Ziwa Victoria tumepewa na Mwenyezi Mungu na liko karibu na Muleba tukakosa maji. Ziwa Victoria linapeleka maji Shinyanga, lakini sisi kilomita 0 ambao tuko karibu tunakosa maji. Kwa hiyo tumeweka mikakati kwamba tukiwa madarakani lazima tuvute maji kutoka Ziwa Victoria yahudumie wilaya ya Muleba nzima.
Kwenye ilani ya 25 kwenda 30, CCM inaielekeza serikali kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote ambavyo havijapata umeme. Kama kuna kitongoji, kama ulidhani tumekuacha nyuma, ilani ya Chama cha Mapinduzi 25 30 inaielekeza serikali itaileta umeme mpaka kwenye kitongoji chako.
Yaliyojiri kutoka hapa wilayani Muleba mkoani Kagera, mimi Shafiru Yusuf Asman wa Radio Kwizera FM.
Kutoka hapa mkoani Kagera sasa tunaelekea mkoani Kigoma ambapo tunaambiwa kwamba kuwepo kwa magonjwa ya mlipuko mkoani Kigoma zaidi kipindupindu. Wananchi mkoani humo wameomba elimu itolewe kujikinga na ugonjwa huo hatari unaoweza kusababisha vifo vya watu wengi na kupoteza nguvu kazi ya taifa. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Naomi Milton.
Wakizungumza na Radio Kwizera kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema elimu bado ni changamoto na asilimia kubwa ya watu huishi kwa mazoea, jambo linalopelekea madhara makubwa ikiwemo vifo, na wameiomba serikali kusimamia kidete jambo hilo ili kuepusha hatari zaidi.
Kwa elimu kwa sasa ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikatusaidia kujua namna ya kuweza kujilinda na magonjwa kama haya. Uelewa kwa wananchi ni mdogo. Wananchi mara nyingi sehemu wanapobandika vitu vya kusoma huwa sio sana, hawazingatii. Wakiona watu wanazungumza posti zote za habari au taarifa ya habari, watu hawana muda wa kutazama hivyo vitu, wanakimbilia moja kwa moja kwenye maudhui ambayo yanalenga kuburudisha sana.
Serikali iendelee kuhakikishia wananchi, yani inatengeneza ile miundombinu. Mfano ukijaribu kuangalia tatizo la mlipuko wa magonjwa, mfano kipindupindu, naweza kukuta ukijaribu kufuatia chanzo chake unakutana kabisa wananchi wanatumia maji ambayo sio safi na sio salama. Kwa hiyo kesi hii bado serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba inazidi kuisaidia jamii kuhakikisha kwamba inatengeneza miundombinu ya kutosha. Mwananchi anapohitaji maji atatafuta sehemu yoyote ile, hata kama yale ambayo anaona kabisa kwamba haya hayana usalama, sio salama, lakini atatumia kwa sababu hana njia nyingine ya kumwezesha kupata maji ambayo ni safi na salama.
Akitoa taarifa kwa niaba ya serikali, mratibu wa elimu ya afya kwa umma mkoani Kigoma Abedi Michael amesema kama serikali wanaendelea na jitihada za kutoa elimu kwa makundi mbalimbali ikiwemo taasisi za dini na serikali ili kuhakikisha wananchi wanakuwa na uelewa wa pamoja.
Mikakati mingine ambayo tunayo kama mkoa kuhakikisha sasa tunashirikiana na wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao tutawajengea uwezo pia, na wamekuwa wakiendelea kutoa elimu na kugawa vidonge vya chlorine tunaita water guard kwenye baadhi ya maeneo ambayo tunaona kuna changamoto na magonjwa haya ya kuharisha na kutapika. Utapata pia nafasi ya wataalamu kuja kwenye redio zetu kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu moja kwa moja maeneo mengi kama vile masokoni, misikitini, tutapita huku, na lengo kubwa ni kuhakikisha sasa watu wanauelewa, lakini pia wanahamasika kuchukua tahadhari ya kujikinga na haya magonjwa.
Je, ni ipi changamoto kubwa inayosababisha mlipuko wa magonjwa haya? Swali hili linajibiwa na mratibu wa ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika la TIP Tanzania.
Changamoto kubwa sana ni maji, kwa maana ya matumizi ya maji machafu kutokana labda na kukosa vyanzo vya maji ambavyo kunakuwa na maji safi na salama, lakini pia wakati mwingine zile tu tabia za kiafya za watu wenyewe majumbani, kwa maana ya kwamba tabia za kunawa mikono labda kabla na baada ya kula au kunawa mikono hata baada ya kutoka maliwatoni. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zimekuwepo, na sisi tunaamini kwamba magonjwa haya ya mlipuko kuna uwezekano mkubwa sana pia kwamba ni kwa jamii tu kujisahau kufuatilia au kuwa wanakuwa na zile tabia nzuri za kiafya.
Naomi Milton, Radio Kwizera.
Na sasa msikilizaji, tutamatishe kipindi chetu kwa kuelekea huko nchini Burundi. Wakimbizi raia wa DRC wanaoishi kambi ya Musenyi wilaya ya Rutana mkoa wa Burunga kusini mwa Burundi wamesema wana changamoto ya kuugua ugonjwa wa malaria na kuomba kupewa huduma bora za afya katika kambi hiyo. Kutoka huko, Elias Anton ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Wakimbizi hao kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema kuwa wamekuwa wakikabiliwa na maradhi mbalimbali ikiwemo malaria, kikohozi na magonjwa ya ngozi.
Malaria iko ya mingi mbatoto, bikohozi, gripe, manake na magonjwa ya infection zinatubana, manake kuna tusumbua na tukia kwa hospitali banatupatia madawa.
Mie magonjwa ndaweza kuwa niko nayo, sio njo ya mwingine, tatizo mbalimbali kila mtu na yake. Una wakati yenye utafikia unapata mainfeksio.
Wanaeleza kuwa ingawaje kuna kituo cha afya katika kambi hiyo, mara nyingi baadhi yao wamekuwa hawapewi madawa kulingana na ugonjwa walionao, sanjari na kuwataka wahusika kuwapatia dawa kulingana na maradhi walionayo ambayo yamekuwa yakijitokeza kwa wingi katika kambi yao.
Tunaomba matunzo ya nguvu, batulete baganga ba ngufu na batulete madawa za mingi, madawa za depa na gisi magonjwa yetu iko juu, mko magonjwa ya mingi sana.
Hospitalini napo tunafika, sometimes dawa nazo hazipo.
Dr. Nyangezi Msore Regine, mmoja kati ya madokta wanaohudumu katika kambi hiyo, anakiri kuwepo kwa hali hiyo licha ya kukana kuwa na uhaba wa madawa katika kambi hiyo, akidai juhudi zao ni kuhakikisha inatolewa huduma njema kwa kila mgonjwa na haki sawa kwa wote. Hata hivyo, Dr. Nyangezi amesema kambi hiyo imekuwa ikikabiliwa na upungufu wa gari kwa ajili ya kusafirisha wagonjwa, jambo ambalo hufanya wakumbane na changamoto kipindi wagonjwa wawili wanapohitaji msaada kwa wakati mmoja.
Kwa sasa tuko na ambulance moya, kunafika wakati wanatransfer mgonjwa na mwingine anakuwa naiko hali mubaya, donc ambulance ishaenda. Kwa hiyo tukiweza kuwa na mbili inaweza kuwa vizuri zaidi.
Aidha, kambi hiyo ya wakimbizi ya Msenyi iliyoko wilayani Rutana mkoani Bujumbura inao jumla ya wakimbizi Kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wapatao 22,000. Yaliyojiri kutoka nchini Burundi, mimi ni Elias Antoni, Radio Kwizera FM.
Na sasa msikilizaji, nasoma ujumbe wako ambao umeutuma kwenye namba ya 0692 57 36 15. Nianze na Rugemalila Baltazal wa Kikoni Kyebi Tembengote Muleba, umesema ni vema wananchi wakapewa elimu ya kutosha ili kuepukana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu huko mkoani Kigoma, lakini pia serikali iwasaidie wakazi wa Kasharunga huko Muleba kuwapatia maji maana wanapitia changamoto kubwa. Edison Anatori Kasindaga, haya ujumbe wako wewe umesema tuko pamoja, asante sana. David Wilson tokea Ruhama Kyebi Tembe Muleba, wananchi huko mkoani Kigoma wapewe elimu ya kutosha zaidi dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu, na unawasihi wananchi wasikimbilie kwenye mambo yasiyo ya msingi. Ujumbe wako umesema hivyo. Huyu amesema ushauri kwa Watanzania nzima, tujitahidi kujilinda na ugonjwa wa mlipuko. Asante kwa ushauri wako huo. Lakini huyu ni Suleiman Rajabu, unasema huko Kapifuha Mnadani, wilaya ya Ngara. Umesema hongera sana kwa taarifa zenu. Haya, asante kwa ujumbe wako huo. Huyu ni Benedicto John kutokea Mbuba Ngara. Hakika Radio Kwizera mnatuhabarisha taarifa mbalimbali. Unachokiomba serikali wasaidie wakazi wa Kigoma, maana ni hatari kwa afya yao na sisi pia tukiwemo, maana kipindupindu ni hatari sana. Ujumbe wako huo. Umesema unaitwa Daudi Salvatore Kaboi, wajitahidi kusikiliza elimu hao wana Kigoma kujikinga na ugonjwa, tuko pamoja. Lawrence Rudovic kutokea Kukayanga Mukubu Ngara, asante Radio Kwizera kutujuza habari kemkem. Haya bwana, sawa. Benedicto, ujumbe wako nimeusoma, tuma ujumbe mmoja unatosha. Huyu anaitwa Innocent Kaosenti wa Mugihanga Churazo Kakonko. Kipindupindu ni ugonjwa mbaya sana, hivyo basi wananchi wote ni vyema kuchukua tahadhari, tusipuuze. Haya, asante kwa ujumbe wako huo ambao umeutuma. Felix Kamili wa Kashinga Ngara, jamani huko Kasharunga, serikali iwasaidie maji, maana maji ni uhai, na hao watiania ya uongozi mbalimbali, shughulikieni swala hilo la maji huko Kasharunga. Asante. Na msikilizaji, kufikia hapo kipindi cha yaliyojiri kwa siku ya leo hakina la ziada. Usikose kusikiliza kipindi hiki majira ya saa 3 usiku wa leo uweze kupata taarifa mbalimbali za kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake ni hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Nikukumbushe machache tu kati ya mengi ambayo tumekuletea asubuhi hii ya leo ni pamoja na uwepo wa magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu mkoani Kigoma. Wananchi mkoani humo wameomba elimu itolewe. Na raia wa DRC wanaoishi kambi ya wakimbizi Musenyi wilaya ya Rutana mkoa wa Burunga nchini Burundi wamesema wanakabiliwa na changamoto ya ugonjwa wa malaria. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaaji wa kipindi hiki ni Albert Andrew Cavano, mimi ni Joyce Hamka. Endelea kuisikiliza Asubuhi Njema.